Hayo yamesemwa na Waziri Mkuu kivuli wa chama hicho Dorothy Semu alipokuwa akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam kuelezea tathmini ya chama hicho kwa mwaka 2022 na mipango mipya kwa mwaka 2023 pamoja na kamati iliyoundwa ya kuisimamia serikali kupitia mawaziri vivuli. Kwa mujibu wa Dorothy, kamati hiyo iliyoundwa mwezi Februari mwaka 2022 kwa kiasi kikubwa imeweza kutoa mapendekezo kwa serikali na wanachosubiri ni utekelezaji.
Licha ya hapa na pale, serikali ilitekeleza baadhi ya mapendekezo yetu tuliyo kutoa kwa ufanisi na kwa usahihi, kama vile kutoa ruzuku ya mbolea, mafuta, kuondoa kodi kwenye mafuta ya kula na kupunguza tozo za miamala za kielektroniki, yani tozo za simu na tozo za kibenki. Mwenendo wa mfumuko wa bei, gharama za maisha bado unazidi kupaa na hali ya maisha ya watu itakuwa mbaya zaidi mwaka 2023. Hivyo ACT Wazalendo tunaitaka serikali kuweka mikakati kuhami maisha ya watu na kujiandaa kukabiliana na hali hiyo na kuwaandaa wananchi kuongeza uzalishaji angalau kukidhi mahitaji ya ndani.
Suala la gharama ya bima ya afya kwa wote nalo lilikuwa ni sehemu ya mkutano huo, ambapo waziri huyo kivuli akalitolea ufafanuzi.
Swala ni namna gani tunakuwa na bima ya afya kwa wote ambayo itampa nafasi kila Mtanzania kushiriki na kuifurahia na kupata afya bora na kuweza kuleta suluhisho kwenye kujibu swali kwamba tunagharamiaje huduma za afya kwa kila Mtanzania, tunagharamiaje huduma bora kwa kila Mtanzania. Kwa hiyo sisi kama ACT Wazalendo, tupendekezo letu lilikuwa kwamba kila Mtanzania mwenye kipato aelekezwe kwenye hifadhi ya jamii, na kule kwenye hifadhi ya jamii kile anachochangia tuliweka watu kwenye ngazi mbalimbali, lakini mtu wa chini tulipendekeza angalau achangie shilingi 30,000, na kile anachochangia asilimia 20 ipelekwe kwenye bima ya afya, na yule ambaye hawezi serikali imtolee, na yule mtu wa chini ambaye anachangia hiyo shilingi 30,000 yeye atatoa 20,000 alafu serikali imtolee 10,000. Kwa hiyo sisi tuliona ile ndio ulikuwa utaratibu bora zaidi kuliko kumwambia Mtanzania anunue bima kila mwaka.
Pia kupitia mkutano huo, waandishi wa habari wakataka kujua suala zima la maridhiano limefikiwa wapi, na hapa waziri mkuu huyo kivuli anaeleza.
Lakini bado unaendelea, viongozi wetu wanaendelea kuonana na wanachama kwenye majimbo yote yaliyopo upande wa Tanzania Zanzibar. Tukiwa tayari kama kawaida yetu sisi huwa tunawaita wanahabari na tutawahabarisha kitu gani kilichojiri na nini chama kinasemaje.
Kamati hiyo iliyoundwa mwezi Februari mwaka 2022 imeweza kutoa matamko rasmi 95. Pia imeweza kufanya mikutano ya waandishi wa habari 31 pamoja na kufanya ziara 7 kwa wasemaji wa kisekta. Kutoka Dar es Salaam, Frankie Godfrey, Tumaini Habari.